Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Maji wa Elikunda TV kufuatia tukio la hivi karibuni la mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii marehemu Emmanuel Joseph Sizo, mwili wake ama jeneza lake kupandishwa juu ya gari na picha zake kusambaa katika mitandao ya kijamii. Tukio hilo limemuibua waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo, ambaye amesikitishwa na kitendo kilichofanywa na halmashauri ya mji wa Tarime cha kuusafirisha mwili wa mtumishi wa halmashauri hiyo ambaye alikuwa ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii marehemu Emmanuel Joseph Sizo. Tukio hilo ambalo picha zake nyingi zilisambaa katika mitandao ya kijamii kinyume na kanuni ya Q71E ya utumishi wa umma ambayo inahusisha mila na desturi, na anasema kwamba marehemu Joseph Sizo alifariki kwa ajali ya gari mkoani Singida tarehe 10 Januari mwaka 2021. Na kutokana na hali hiyo, Waziri Jafo amemwelekeza katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kumsimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime Bwana Jumanne Yasin ili kupisha uchunguzi juu ya tukio hilo na kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi wote waliobainika kuhusika na uzembe huo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Aidha, Waziri Jafo amewataka watumishi wa umma katika tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kujenga tabia ya kuheshimiana, kupendana na kuthaminiana wakati wote wanapotekeleza majukumu yao. Kwa hili tukio ambalo limeonekana mara nyingi katika mitandao ya kijamii, ni tukio la kusikitisha zaidi. Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, tutaendelea kukupa taarifa na matukio mbalimbali yanayotukia kwa wakati wote. Maoni yako ni sukari, na hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.